Chunga kwa nafasi hii. Miongoni mwa habari za uchumi na biashara tulizokuwa nazo hii leo ni kwamba baadhi ya wafanyabiashara wa ngozi jijini Dar es Salaam wamelalamikia ugumu wa soko la bidhaa hiyo kutokana na uhaba wa viwanda vya ngozi hapa nchini. Kukuletea habari hizi, jina langu ni Harriet Chija. Karibu. Mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri ameagiza kutafutwa viongozi mbalimbali wa vyama vya msingi vya zao la tumbaku ambao wamesababisha vyama hivyo kufa. Grayson Kakuru ana taarifa kamili kutoka Tabora.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri ametoa kauli hiyo mbele ya mameneja wa vyama vya msingi vya zao la tumbaku hapa mkoani Tabora wakati wa mafunzo maalum ya namna ya kuwakwamua kiuchumi wakulima wa tumbaku kupitia vyama hivyo.
Watu wamekwenda wamekopa hela, wamechukuliwa, zimechukuliwa katika vyama vya msingi kule, zimepitia World Group na mabenki. Watu wamekuwa kununua mafuso, watu wamekuwa kujenga majengo makubwa makubwa, lakini mkulima mdogo mdogo huyu anaandaa kalipie deni hilo. Habari hii lazima iishi.
Na sasa anaagiza watu wao wakamatwe.
Timu inayotoka hapa ikirudi kule iende ikatusaidia pia kupekenyua kujua nani waliotufikisha katika hali hiyo, kwamba vyama vyetu hapa viko 217, vyama 105 tu ndivyo ambavyo vinatunda na vina uhai. Vile 112 vilivyobaki pale viko kaburini na vingine vimekufulia pale.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC.